Na kwingineko, mbali na uwanja wa Masinde Muliro kaunti ya Bungoma kuharakishwa kutumika ama kutamatika kwa sababu ya sherehe ya Madaraka tarehe 1 Juni mwaka huu wa 2024. Uwanja huo pia utatumika kukuza talanta humu nchini. Na mtazamaji, haya ni kwa mujibu wa waziri wa michezo na utamaduni humu nchini Ababu Namwamba alipokagua uwanja huo mapema leo kutathmini utayari wake, akisema utawekwa katika kiwango cha kimataifa. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa kamili.
Sports is a key driver of the economy. Sports engages our young people. It gives our young people opportunity to bring their talents to the fore. And through our Talanta Hela initiative, we are monetizing talents. We are making sure that if you are talented, we can turn it into an economic livelihood for you. That's where you have seen us investing heavily in activities like the Talanta Hela Intercounty Football, where we have now selected national under 19 teams. We are sending those teams to Spain in March for special training. So we have agreed, it can go public and it can go official, that we have agreed that the national government will work in partnership, hand in glove, with the county government of the great county of Bungoma to complete Kanduyi Stadium. Kuhusu gharama ya kukamilisha uwanja huu, hatuko kwenye nafasi ya kukupatia takwimu sahihi kwa sababu ndio sasa tumeanza udadisi. Our technical team just arrived here yesterday na wameanza hiyo kazi. We need to check the span of the terracing all round, okay? We need to check the space available. We need to check the seating capacity. Stadia is normally costed based on cost per seat. So after we determine the seating capacity, if for instance we determine the seating capacity is 20,000 or 25,000, then tutaweza kupiga hesabu tujue gharama halisi. We are adopting Chemoge as an official elite training center.
Ningependa kusema ya kwamba tutakamilisha kazi in the standards. We have done in shorter time before a facility. We did it in Embu within the shortest, I think, 2.5 months. So 4 months for us for this remaining part is sufficient enough. We will be able to complete.
Tarehe 1 mwezi wa 6, siku ya Madaraka Day, itafanyika katika kaunti yetu ya Bungoma. Na nataka nishukuru wale ambao waliwasia kwamba sherehe za national iwe ikienda round, maana ni bahati kubwa sisi kama watu wa Bungoma, it's an opportunity for us. Tutakuwa na biashara, tutakuwa na wageni wengi na mambo mengi mazuri ambayo mtayaona. Tumeanza kupokea wageni. Jana tulikuwa na wageni kutoka National Steering Committee, tunaanza kupangia hiyo sherehe ya tarehe 1. Kwa hivyo nataka sisi watu wa Bungoma tushirikiane, wageni wanapoingia tuwakaribishe ili waweze kufeel kwamba sisi tunapenda wageni.